Ni chai.
Chukua kabisa, chukua kabisa hiyo hela. Chukua.
Mama. Majirani.
Mara 10 ungejaa imani halafu ungefunga wewe.
Mwezi wa Ramadhani halafu ufungi wewe.
Mara 10 ungejaa imani halafu ungefunga wewe.
Mwezi wa Ramadhani halafu ufungi wewe.
Kwa imani
Kwa imani
Makofi mawili kwa Ramadhani. Unafunga sana una imani. Makofi mawili kwa Ramadhani. Unafunga sana una imani. Kwa imani hujanzidiki.
Shangu hapo safi, si ndio?
Hapo safi kabisa.
Everything that's good.
Safi kabisa.
Everyone that's corner making together in soma wenyewe kwa George Bush. Hapa everything that's good. Pesa yako nishakupa.
Nadhani change yako ipo kamili.
Sina kesi, change ya nini, keep change. Nikwambia kwa sasa mimi kwa nawaishia familia ndugu yangu.
Shehe wangu bwana, mimi naomba nikupe hongera bwana. Kwanza kabisa nashukuru unaijali sana familia yako. Yaani unaijali sana. Naona unawapelekea futari kwa wakati. Hii saa 8 naona mpaka saa 10 mambo yote yamekaa sawa. Nikupe hongera bwana.
Ndugu yangu, yaani kitu ambacho ukijui. Mimi hata pombe yenyewe sio kama ni vitu vyangu kivile. Mimi nasemaga tu family life. Lakini yani kitu ambacho ninajali katika hii dunia, ukiachana na pumzi yangu, naijali sana familia. Ujue na watoto na mke na wazazi vile vile, hao wote kwa sasa hivi wananitizama mimi. Mimi hata nikilewa siharibu chochote, shughuli zinafanyaje? Zinaendelea. Wewe mwenyewe sinajua. Hapo simuona hapo kutoka na wao familia. Tena leo umeniombea dua.
Inshallah nimekuombea dua shehe wangu. Mwenyezi Mungu akubariki na uache pombe, uwe mtu mwema kabisa.
Nashukuru.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi sana.
Hata ya kufanyia wepesi. Au sio kama sijafunga, moja ukiniona unaweza kujua sijafunga. Mimi nimefunga usiku kucha. Yaani nafungaga usiku, lakini yaani kuna muda anasema kwa nini tu na mimi nisijipambanie nikaanza kufunga na mimi mchana kama nyinyi. Kuna muda anaumia, lakini nasema familia, Mungu atanipambania niache pombe, familia yangu acha inenepe, itoke shavu, muizungumzie. Familia na ya mzee Tungi. Lakini mimi acha nile, mimi hichi kipindi na yaani nachukia. Hasa hichi kipindi cha Ramadhani. Wenzako wamefunga, mimi nafunga usiku kucha, asubuhi nakula, yaani nachukia. Bana she,
Atakufanyia wepesi maisha futari.
hata ya kufanyia wepesi.
Inshallah.
Uuze vizuri. Na hapo umeweka ndizi mbali, waga zinajiingiza zenyewe mdomoni zikining'inia. Shehe wangu bana. Astaghfirullah.
Karibu tena.
Jomba. Mjomba wewe kobe. Mjomba. Kwani wewe kobe? Mbona nafuturu saa hizi ndo kwanza sijui saa 3 hii? Saa 2. Eh? Ah, mandazi. Ngoja Nikupoze chai. Ah, mjomba. Mjomba. Kuja usimwambie mama eh? Sawa. Ngoja nikupozee. Mjomba. Wakati wa saumu wetu tulia, kuwa na amani, sawa? Mimi nakurekebishia chai ya moto kweli.
Chai iko wapi? Ehe. Hivi wewe kaka wewe, mbona unapenda kujiendekeza eh?
Chai. Angalia chai.
Na huu mtaa anakuendekeza sana, yani wewe kaka wewe. Wewe si mtoto unamwona anafanya nini hapa? Eh?
Subiri kwanza.
Wewe leo nakupeleka kwa mke wako. Leo nakupeleka kwa mke wako.
Shika meza yako. Mjomba shika. Shika meza yako mjomba. Subiri kwanza. Subiri. Ah, maana nini?
Tuende. Wewe unajiendekeza sana wewe. Mtaa mzima. Dada, huyo mume wako unavyomuona yule kwenye mihangaiko kapita pita akamkuta mwanangu anakunywa chai na maandazi yake. Mwanaume wako asiokuwa na haya wala aibu kachukua yale maandazi kala yote. Hivi ninavyokuambia hivi, mwanangu nimemwacha kwenye hali mbaya hatari. Sina hata ile hela kwenda kumnunulia vitafunwa, ndugu yangu kama unavyoniona.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Mume wangu, hivi una nini wewe?
Dada, hiyo astaghfirullah, sijui mambo yenu sijui ya ndani hayo mkaongelea huko ndani. Mimi nachotaka tu hela nikamnunulia mwanangu vitafunwa.
Alhamdulillah, mimi kila siku nasingiziwa bibi, kila siku ni mimi.
Acha kujiendekeza, unajiendekeza.
Alhamdulillah.
Huyu mwanaume wako anajiendekeza sana. Mwezi mtukufu wote huu wa Ramadhani.
Yaani wewe mwanaume huna hata aibu. Majirani wote wanakutizama wewe kwa hizo tabia zako unazoziendekeza.
Baba bure wewe unajiendekeza, unamwaibisha mke wako Ramadhani yote hii.
Mume wangu,
Rabaika mke wangu.
ungekaribia na wewe hapa tuje kujumuika wote kula futari.
Sio kama sipendi mke wangu kukaa kujumuika na nyinyi kwenye mkeka hapa. Napenda sana. Na natamani siku moja furaha yetu irudi, tuwe tunafuturu pamoja kwenye busati. Tumekaa hivi na familia yangu, mwanangu Sadamu na wewe mke wangu na mama mkwe, tunaburudika. Lakini sijui hata ni nini napitia. Huu mwezi ni mtukufu. Mwanangu Sadamu anafunga, wewe mke wangu unafunga. Acha nidili kwenye mapambano. Si unaona mke wangu ninavyopambana? Saa ngapi tu? Saa 7, saa 8 futari nimeleta kila kitu. Na nataka kesho mniambie mnataka kufuturu nini. Daku mnataka nini, mimi naleta. Chochote mnachotaka. Mimi nitapambana, nihakikishe familia yangu mnafurahi. Huu ulevi sio kitu ninachopenda wala sio ndoto zangu kama wengine. Ulevi ni ndoto zao. Mimi ni bahati mbaya, lakini kwa kupitia dua zenu familia yangu, I swear, sichukui muda, nabadilika na kuwa baba mwema. Mwanangu, salamu, piga finyango mwana. Babako anapambana, muishi vizuri. Piga finyango, shiba vizuri. Piga na ili cha mtume akimwagwi. Enjoy. Maliza nikupeleke msikiti. Mimi najua siwezi kuingia msikitini katika hii hali, lakini nitahakikisha nakaa nje mpaka unamaliza ibada, unatoka, tunarudi nyumbani ukiwa salama salumini. Mimi ndo mlinzi wa familia yangu. Mimi ndo bodyguard wa mke wangu na mwanangu. Nawapenda familia.
Sawa mume wangu, tumekuelewa. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu. Tena nakupenda mno.
Tena na ahadi juu yako mke wangu, yani Ramadhani hii inaisha pap family life. Siku ya Idi nakuchukulia bonge la habaya tena kesho tu. Likae leo ujivunie useme nina nguo ya sikukuu mume wangu kama mtoto. Lakini nakununulia abaya hata 70,000 family life nakuchukulia mke wangu ung'are. Sawa mama watoto.
Sawa mume wangu.
Mwanangu, wewe una kanzu yako matata 80,000. Ile sijui inaitwaje, ile moja inatoka hapa mpaka hapa, afu nyingine inatoka hapa family life mpaka chini. Maliza mwanangu nikupeleke tarawih.
Sawa mume wangu. Nashukuru kwa kutujali na nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akutoe kwenye hiyo hali.
Amina mka. Napokea dua.
Sawa mume wangu. Nakupenda sana mume wangu.
Ndio maana mimi na uchungu na nyinyi muda wote. Ramadhani ni sitaki mzalilike, hata maisha ya kawaida sitaki mzalilike. Nawapenda mno.
Salma, mbona ulali?
Mara gani ya kulala mume wangu? Na siku ya pili leo sijamuona mtoto.
Mke wangu, sio kwamba mimi sina uchungu. Mimi pia Salma ni mwanangu, naumia, lakini unapokuwa unalia mke wangu, usiku huu wa manane, usiku mkubwa unalia, uone kama ni uchulo, unamchulia mtoto vibaya. Mimi naamini Salma yuko salama huko aliko, Mungu atamlinda.
Sawa mume wangu, lakini kama unavyoona polisi tumeshatoa taarifa, hakuna chochote kinachoendelea. Mimi nitakuwa na raha gani ya kulala? Hata usingizi sipati mimi mume wangu, naumia sana mimi.
Najua mke wangu, najua, lakini mimi mwenyewe natoka asubuhi, sijapumzika hata kupumzika na somo hii. Nimeenda huku na kule, umeona mpaka saizi hapa nimelala hapa, sijaoga, nguo hii sijabadilisha. Mimi sidhani kama kuna sababu ya kulia mke wangu, nikutafakari jinsi ya kumpata tu mtoto wetu, na ningependa usiwe na mawazo sana. Naamini mwanetu atakuja salama salimini.
Pita huko, pita huko. Haya, umeona mwanangu. Umeona msikiti ule pale? Nenda kapige ibada yako safi, swali, hakikisha unaswali rakaa zote za tarawih. Wala usio na haraka, mimi niko hapa na kungoja. Sawa mwana?
Sawa. Lakini mbona baba huendi kuswali?
Usijali mwanangu. Haitochukua muda mrefu. Mimi na wewe tutakuwa tunaingia msikitini, tunaswali, tunarudi nyumbani. Sawa mwana?
Sawa.
Wala usijali. Hii ni hali tu, sumo siwezi nikaingia mimi nikiwa katika hali hii. Hii hali inatakiwa niwe mbali na msikiti. Ila kwa sababu tu ya wewe mwanangu ndio maana nakufikisha mpaka hapa uone. Ila mengine family life, sawa?
Sawa.
Acha Mungu mimi nitaongea naye. Nenda kaswali. Mimi unanikuta hapa?
Ah.
Siondoki. Mtoto kaniuliza swali gumu sana, lakini Mwenyezi Mungu nisimamie.
Simamie nitoke katika hili janga la pombe. Acha niwe baba bora, niwe baba mwema katika familia yangu. Akiwa vichafu mwanangu.
Nimeshausafisha shahidi Rabuka, hutohangaika njoka. Nimejikubalisha moyoni kukuweka, nisina shaka njoka.
Baba,
Umeswali? Umemaliza? Umeswali rakaa zote au umekimbilia tu ukahisi nitakuacha?
nimeswali rakaa.
Sawa. Umekumbuka kuniombea babako niwe baba mwema?
Naombea wote.
Piga tafu. Piga tafu baba.
Salma, nadhani nilishakwambia kuhusu ustazi wake Salma. Na ndio huyu hapa.
Ah, kumbe ndio huyo.
Ni hospitali kumwangalia. Huyu amepata ajali. Aligongwa na pikipiki. Kwa hiyo chanzo cha kuja naye hapa, hana ndugu hata mmoja hapa. Kwa hiyo manesi wamemcheki hali yake, wakasema kwamba kwa sasa hivi hana shida yoyote, hajavunjika popote na wala hana shida kubwa, lakini amekuwa ni mtu wa kubadilika badilika ambaye haeleweki. Kwa hiyo nikaona kwamba tuje naye hapa kwa ajili ya kufanya kisomo, masomo na madua, kufanyia angalau nadhani atakaa sawa.
Mbona anaonekana kama bado ana hali mbaya mume wangu?
Anaonekana anapitia maumivu makali sana. Na mimi nitegemea labda nijue kama yuko wapi, niulizie labda Salma alimuona, na yeye ndo anaumwa tayari. Sasa sijui itakuwaje.
Mume wangu, mimi nilikuwa na wazo. Naona mgonjwa hali yake kidogo bado sio nzuri. Unaonaje kama ungeenda kule mtaani kwake ukaulizia, wala ujue anapokaa, alafu uambie na majirani zake, huenda wakawa hawajui. Umeona, alafu nguo za kuvaa pia hana. Unaonaje ile wazo langu mume wangu?
Sawa, lakini leo nilikuwa na ratiba ya kwenda kule juu kumuulizia kuhusu Salma, lakini itabidi nisitishe. Mimi kusema kweli, ustazi anapokaa sipafahamu. Mara nyingi tumekuwa tunakutana msikitini tu, au mara nyingi nampita madrasa pale, lakini anapokaa sijawahi kupafahamu. Labda nijaribu nikamuulize kama anaweza kanielekeza, then niende. Wazo lako ni nzuri sana.
Sawa. Sawa mume wangu, hata kama hajakuelekeza, ikiwezekana uende pale chuo wanafunzi wakupeleke kwa ustazi wao.
Nimeshausafisha shahidi Rabuka, hutohangaika njoka.